Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Aziz Ki ndio ambacho kwa sasa kinatawala hapa Chamazi Complex, uwanja ambao utakwenda kuamua hatima ya Young Africans katika dakika 90 za kuitafuta hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Takribani imepita miaka isiyopungua 20 wananchi hawajaiona hatua hii, licha ya msimu uliopita kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wamependeza, wananchi wamekula kinjunga, wenyewe wanakuambia hawajali hata iweje, watafanya kuhakikisha kwamba wanakuja kuisupport. Mambo vipi?
Safi.
Mbona sauti iko chini?
Fresh.
Sasa hapo nimekusikia, hiyo ndio sauti yako. Ile mwanzo ilikuwa nani?
Ya kwangu. Si unajua unapoingia lazima uingie kwanza, alafu ndio unapanda.
Yaani unaingia unagusa kidogo sio?
Kama Aziz Ki anavyofanyaga zile anazigusaga zile.
Unagusa kidogo sio?
Kama anataka kupeleka afu anazifanya za hivi.
Sawa. Bana tuambie, mbona naona umejimwagia mwagia kabisa. Mbona hujajichora chola huko, unaona tu nani Aziz Ki basi.
Yaani Aziz Ki kaniumiza sana. Ndio maana nimemfanya hivi. Sikutaka nizidishe mbwembwe sana, kwa maana Aziz Ki kanimaliza.
Hivi umetokea mpaka kutoka nyumbani au umekuja hapa ndo ukachange uka hivi?
Mimi nimetokea Mwananyamala hivi nilivyo.
Hivyo ulivyo. Mwananyamala, kaiacha Kigogo, kaja Karume, kaja Mbagala, kaja Ilala, uko Temeke.
Nimepita wilaya mbili. Nimetoka Kinondoni, nimepita Ilala, nimepita sasa hivi niko Temeke.
Bwana hatari sana.
Alafu ni kwa mguu.
Kwa mguu umetumia masaa mangapi?
Nimetoka saa 2.
Asubuhi. Hapa umefika saa ngapi?
Kama nusu saa iliyopita.
Masiara.
Yeah.
Yaani saa 2 mpaka saa kama saa 10, 10 na nusu.
Yeah.
Masaa 10.
Yeah.
Moja kwa moja kuna sehemu umesimama kidogo ukawa unachimba dawa nini?
Sijasimama. Na hapa narudi tena kwa mguu baada ya mechi.
Baada ya mechi. Kwa mguu.
Furaha tu inasababisha na hapa tu. Mwananyamala hapa.
Uko fresh?
Niko fresh, unaona?
Hebu kwa kidogo tuone uko fresh.
Paja hili, paja la Aziz Ki hili kaniazima.
Bwana masaa 10 unazungumzia aliyefika Morogoro, Dodoma uje mtu kafika wewe bado uko njiani unatembea.
Ndio. Ndio.
Una hatari.
Mapenzi.
Na hakika?
Yeah.
Sawa. Twende kwenye mchezo wenyewe leo. Young Africans wanakwenda katika mchezo ambao wananchi mnatamani zaidi kuona timu yenu inafuzu kwenda katika hatua ya makundi. Aggregate ya magoli mawili inawaaminisha kwamba wananchi ni nafasi yenu ya kwenda kuweka historia ya kile ambacho mnakiamini. Una nini ambacho unakitegemea katika mchezo?
Na ushindi na utegemea mkubwa sana. Kwanza sisi mashabiki wa Sports Club ya Yanga, sisi hatuna magoli mpaka sasa hivi. Sisi tumefungwa huko kule Rwanda.
Kwa Rwanda mmepoteza mawili.
Tumepoteza magoli ya? Kwa hiyo leo inabidi tupindue meza.
Mshinde magoli mangapi manake?
Mawili tusawazishe.
Alafu muangalie inakuwa.
Alafu tuangalie kama tunafuzu. Kwanza tunabidi tuwarudishie ya kwao mawili.
Kwa hiyo yale aliyofunga Musonda na Clement mmeacha pale pale Kigali mbele.
Ya kwao. Hatujui kama tuna goli sisi. Yaani sisi inabidi leo tupige magoli mengine mawili, tupindue meza.
Wananchi mna jeuri.
Tukishapindua meza, tunaanza sasa kutafuta goli la kufuzu.
La kufuzu.
Yeah.
Wananchi mna jeuri.
Sana.
Kipi ambacho kinawapa jeuri hivi?
Yanga imewekeza baba. Yanga imewekeza. Sasa yani viongozi wa Yanga wanatuzuka kutuambia kwamba hatua yetu ni ya nusu makundi. Sisi hatutaki nusu makundi sisi.
Nataka nini?
Finali. Tunakuuliza tu mwaka huu finali inachezeka ngapi? Finali ya mwaka huu ya klabu bingwa inachezeka ngapi?
Zile zile mbili hazijabadilika.
Yanga anaanzia wapi?
Inatokana na atakutana na nani?
Popote tu. Kwa hiyo mwaka jana Yanga kaanzia ugeni nyumbani.
Gani? Nyumbani.
Kwa mwaka huu tena anaanzia nyumbani.
Sasa inatokana atakutana na nani?
Kafu hao angalie. Yoyote hata Simba.
Kwa hiyo Simba naye mnamtabiria makubwa msimu huu.
Mimi namtabiria kesho Simba afuzu. Sio makubwa.
Una
Aishia anapoishiaga pale.
robo finali.
Yaani sisi leo tunafuzu. Tunataka watu watatu na Mungu atusaidie tu wao tukutane nao. Watu hao kwenye kundi hili.
Na Mungu au Simba?
Tukutane Simba, tukutane na Pyramid, tukutane na timu ile anakocheza alafu FAR Rabat na Yanga.
Anafundisha Nabi.
Nabi na Morrison tukutane nao. Kundi hili?
Moja. Ndio nawataka hao.
Yeah. Tunawataka sisi.
Kwa hiyo mtani unaona kabisa kwa timu yake kesho anapindua naye meza.
Sio kesho timu za Tanzania hata na Singida nafuzu. Yaani kwa hapo mimi nakuwa Mtanzania. Kwa hapa mimi nakuwa Mtanzania.
Hapo. Bana, huu Miguel Gamondi unamzungumziaje aina ya soka ambalo wananchi kwa sasa mnatawala kwa kile ambacho dakika zote 90 kwa aina ya performance ambayo amekuwa anaionyesha?
Yaani Gamondi ni wewe kwenda kutoa ushuhuda kanisani. Gamondi akifa dhambi zake nipewe mimi.
Ama si.
Kweli. Yaani yeye akifa aende peponi, mimi niende motoni kwa dhambi kama anafanya au alishazifanya kwa mpira anaotuchezesha sisi.
Miguel Gamondi.
Amondi. Yaani akifa leo Gamondi, dhambi zake mimi ni bebe mimi.
Unazungumzia swala jingine ujue. Wewe.
Mimi huyu niveshwe. Yeye aingie peponi, mimi niingie motoni.
Uko sawa lakini.
Niko sawa vizuri.
Unachokizungumza kutoka kichwani mwako kabisa?
Kabisa mdomoni. Yeah.
3 mara 3 ngapi kama kweli kweli uko sawa.
9 shehe wangu. Niko vizuri.
5 mara 5.
Niko 25. Niko vizuri shehe wangu.
Kweli uko sawa. Leo mtu anakufa ngapi hapo?
4.
4.
Aziz Ki ana goli 2 na assist 2. Assist ya kwanza anashinda yule mtoto mmoja, yule mtoto aliyopiga Rwanda kule goli.
Clement Mzize. Goli la pili ambalo sio la Aziz Ki, assist ya Aziz Ki, anafunga yule Maxi, mchezaji ambaye haeleweki anacheza namba ngapi?
Maxi Nzengeli.
Haeleweki.
Mbappe wa Kongo.
Mbappe wa Kongo.
Sawa. Bana, semaji la upande wa pili anasema kwamba wao kufanya kuingia makundi sio story kabisa, hawezi kufanya sherehe kama ambavyo nyewe mnatamani kufanya. Wao lengo lao nusu finali.
Unajua lengo linavunjikaga njiani. Unajua ukiwaza pakubwa wakati padogo panakushinda, unakufeli. Simba takia angalie kufuzu makundi, sio kufuzu robo finali kwamba aende nusu finali. Yeye angalie kufuzu kwanza hapa. Mwisho atakosa huku na kule alipotaka ndio kabisa asifike. Kwanza afuzu hapa. Alafu ndio aweke malengo. Lengo letu sasa sio kwenye makundi tena, lengo letu ni kufika robo finali. Yeye anaanza kutaja nusu finali wakati sisi Yanga ambao ni wakubwa kwake tunataja nusu robo nani makundi. Sisi ni wakubwa kwake tunataja makundi. Yeye mdogo anataja robo finali, nusu finali.
Kwa hiyo naona kabisa hapo Anakosea.
anakosea. Sisi Yanga tu, sisi tuna kikosi kikubwa sana. Tunataja makundi. Kwa hivyo nafikiri kweli Yanga na malengo na makundi.
Si ndio kwa mujibu wa taarifa za klabu.
Sisi kwanza tunaangalia mechi iliyoko mbele. Sisi mechi iliyoko mbele ni finali. Yaani leo sisi ni finali. Yaani sisi tunaongozwa goli 2 mpaka sasa hivi.
Goli 2. Sawa. Tuambie, ukiambiwa ufanye usajili katika kikosi cha Simba, nyota mmoja tu aje aongeze.
Hamna mchezaji pale. Hamna mchezaji.
Simba ile ya Ayubu.
Hamna mchezaji pale. Labda nichukue daktari yule aliyemtibu nani? Aliyemtibu Inonga yule. Nimchukuaje aje Yanga?
Wao katika Simba ile yote umeona daktari tu?
Daktari anaweza kaja Yanga. Ya daktari tu.
Daktari tu.
Ndio wengine wote hakuna mtu anaweza kafanya kazi Yanga.
Baada ya mechi mnakwea pipa mpaka Mbeya. Waliharibu ile nibiche na 49 wanawasubiri tena Mbalali.
Ya. Watu haribie tena sisi mwaka huu. Yanga gari limewaka.
Yanga?
Gari limewaka.
Bana, sawa. Kwa mbali kama ambavyo unaweza kujionea ni wananchi wanaweza kuwasili sasa hapa uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya kuja kutoa burudani kwa timu yao ama kwa mashabiki zao, lakini yote kwa yote kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya taifa ya Tanzania inaongozwa na Daktari Samia, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba leo hii wananchi wanafanya kile ambacho watu wengi wanakitarajia kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya makundi ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Na hao ni wananchi. Chuma hiyo bana ikiwa imebeba kile kikosi ambacho kinatumainiwa zaidi katika mchezo huu wa leo kuhakikisha kwamba wanafuzu baada ya mchezo wa kwanza kushinda magoli 2-0 katika uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda, Yanga wakiwa ugenini dhidi ya El Merreikh ambao leo hii ndio wenyeji wageni hapa Chamazi Complex. Na hao ni wananchi kama ambavyo wanawasili na hivyo ndivyo ambavyo naweza kuona jinsi ambavyo kikosi ama cha wananchi kinavyoweza kuwasili hapa Chamazi Complex kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda poa kabisa katika mchezo huu wa leo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona. Nini ambacho unaweza kutuambia, unaweza comment hapo chini tabiri wako katika huu mchezo, lakini nikukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. PMTV tumeshatia timu hapa kuhakikisha kwamba tunakujulisha kila ambacho kinaendelea hapa Chamazi Complex ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Endelea kufuata mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, TikTok, Facebook. Langu jina ni Mr. PR presenter, mwenzangu ni Director Nyoni nyuma ya kamera ambaye anafanya unapata kila kitu kiwe poa zaidi. Lakini pia usisahau PMBet ndio sponsor yetu mkuu ambaye anatufanya sisi tunapata nguvu kila sehemu, tunakupa kila ambacho unastahili kupata. Thank you, next time.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,